Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Msanii wa muziki wa Singeli kutokea nchini Tanzania Meja Kunta amenusurika kifo baada ya gari ambalo alikuwa analitumia kuelekea kwenye Fiesta huko mkoani Mtwara kupata ajali bwana. Jana usiku Meja Kunta alikuwa safarini kuelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya kupiga show ya Fiesta ambayo inafanyika leo tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kujuza mengi kuhusiana na burudani nikiwa napewa nguvu za kutosha na Gwala Beti, kampuni nambari moja kabisa ya kubashiri kutoka nchini Tanzania ambayo kila siku anakupatia shilingi 500 ya kubeti bure kabisa. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kutembelea tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz, lakini pia unaweza kuwafuatilia kupitia ukurasa wao wa Instagram unapatikana kama Gwalabet TZ. As I told you kuhusiana na Meja Kunta, usiku wa kuamkia leo tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 alikuwa anaelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya kupiga show ya Fiesta 2022, na Meja Kunta alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapaswa kutumbuiza siku ya leo. So Meja Kunta alipata ajali ya gari, na ukiangalia gari imeharibika kiuhalisia, na gari hili ni aina ya Premium. Kupitia kurasa yake wa Instagram ameshare video na kuandika ujumbe huu hapa: Mungu ni mwema, tunashukuru kwa mengi. Asante sana na leo tena umetuepusha na mtihani huu. Alfajiri ya leo tukiwa njiani kuelekea Mtwara kujiunga na wenzetu kwenye jukwaa la Fiesta 2022 tukapata changamoto ya ajali maeneo ya hotel 3, lakini wote tumetoka salama. Majeraha madogo madogo kwa wenzangu nilioambatana nao, ila tunamshukuru sana Mungu bado tupo wazima na tulipatiwa msaada mapema. Sana. Asante sana brother Kusa, umeonyesha upendo wa hali ya juu sana. Asante sana. Yes, huo ndio ujumbe wa Meja Kunta. Na ujumbe huu wa Meja Kunta umepokea pole kutoka kwa wasanii mbalimbali. Nimeona Kusa amepita hapa amecomment, pole sana ndugu yangu, kila kitu kitakaa sawa inshallah. Beka Flavour amepita pia amecomment, da I say poleni sana Meja Kunta, Mungu mkubwa I say, kikubwa mmetoka wazima. Samia Love mtangazaji kutoka ya EFM amepita amecomment pia hapa, pole sana mzee wa kazi, do mtihani. Kimambo Beat amepita amecomment, pole sana, mpelekee bingwa hapo Amran Autowork hapa. Bwana Kimambo bana amempa mtu na shavu kabisa la promo. So taarifa ndio hiyo. Hii ni ajali ya pili kwa Meja Kunta anaipata. Ya kwanza alipata kule alikuwa anaelekea mkoani Tanga kwa ajili ya show na akapata ajali pia na alinusurika hivyo hivyo, na hii ni ajali ya pili. So amekuwa kikumbwa kumbwa na ajali nyingi sana. Pengine anahitaji sana kufanya sala hapa, na kama pengine uendeshaji unakuwa hauko sawa inabidi pia kuweka sawa hili ili mwisho siku waweze kuepuka vitu kama hivi. Drop comment yako hapa chini kumpa pole msanii huyu wa Singeli nchini Tanzania. By the way, hatujafahamu Meja Kunta ataendelea kuperform katika show ya Fiesta au atarudi Dar es Salaam. Kwa majeraha ambayo ameyapata, ataendelea kuperform kwenye show ya Fiesta au atarudi Dar es Salaam? Uongozi haujaweka sawa mpaka sasa kuhusiana na taarifa hii hapa, lakini kubwa zaidi ni hilo la Meja Kunta kupata ajali akiwa anaelekea mkoani Mtwara kwa ajili ya Fiesta 2022. Behind the camera naitwa Lankating na mimi naitwa Ricky Kisalala San. Bye bye.